Yes, baada ya msanii Matonya kukabiliana na tuhuma za kesi ya ubakaji kutoka nchini Kenya, ni kwamba sasa hivi huenda ikawa mshikaji ameachiliwa huru na kesi yake kumalizika kabisa kutokana na posti yake ya Julai 3 bwana mwaka huu 2026. Sasa karibu sana nikufahamishe kuhusiana na update ya Matonya kuhusiana na tuhuma za kesi ya ubakaji kutoka nchini Kenya kupitia Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota, niko na Kea Amani nyuma ya kamera pale, mwelekezi wangu kabisa. Sasa Matonya, msanii kutokea Tanzania, msanii wa Bongo Flava, alikuja nchini Kenya hapa mjini Mombasa ni kwa ajili ya shughuli za kazi ya muziki, vitu kama hivyo na biashara zingine, lakini akapatana na majanga ya tuhuma za kesi za ubakaji. As you all know kwamba tulikuwa tukiupdate kutokea bana sakata hili likiendelea hapa mjini Mombasa, Kenya na nini. Yes, na ikawa ni issue kubwa sana kutokana na kile ambacho yeye alikuwa anakabiliwa nacho kwamba bana ni tuhuma za kesi ya ubakaji. Akazuiliwa pale Shimo la Tewa kwa muda fulani pale, na ikawa ni kesi kubwa sana kiasi cha kuwa alitakiwa bana yani kutokee mdhamini wa bond surety, na ikawa ni kitu ambacho chenye thamani ya bondi ile ambayo alikuwa amepewa ambayo ni 500,000 shillings za Kenya. Na muda ule bana akatokea jamaa mmoja ambaye anaitwa Rama na akaweza kudhamini gari la kwake ambalo lilikuwa ni sawa na bondi ambayo yeye mshikaji alikuwa ametakiwa kupeana, ni kwa ajili ya kutoka nje, lakini asitoke Kenya, lakini kesi yake ikuwe inaendelea, akienda kuitikia kujibu mashtaka na nini mpaka pale ambapo itamalizika. Lakini sasa hivi ni kwamba tarehe 3 Julai Matonya aliweza kuchapisha chapisho lake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuonyesha kwamba ameshatoka na kesi kumalizika kutokana na kile ambacho alikuwa amepost akisema hivi bana. Matonya aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba pole mama yangu mzazi Bi Zuhura Hussein, najua mapito unayopitia nikiwa mihangaikoni kutafuta riziki, pole sana mom. Bana, lakini bado Mungu wetu ni mwema na siku ya leo ametenda. Asante, emoji za shukrani pale. Asante mahakama za Kenya, asante Ramadhan Msomi my brother. Hapa Ramadhan Msomi ndo Rama huyu sasa aliye dhamini gari la kwake ili mshikaji aweze kutoka nje na kesi kuendelea akiwa hapa Kenya kipindi kile, sio bana. Asante Le Boss Chief Kiumbe my brother kwa ushirikiano wake. Bila shaka pia tulikuwa tukiona mara kwa mara pia naye akiweza kupeana updates kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea wakati ule. Asante ndugu zangu nyote kwenye kila upande kwa dua na baraka. Akaeka bana, akawa ameambatanisha na picha pale akiwa na maafisa I think ni wa gerezani hapa kama sikosei, labda itakuwa ni Shimo la Tewa or yes, sina uhakika huo, lakini huende ikawa ni pale Shimo la Tewa. Huu ni afisa gerezani. Hizi uniform bana ni za Kikenya hizi, not unless Tanzania pia na nyie mnaambie pia wanetu wanavaaga hizi, haina vanga. Anyways, sasa bana, hiyo ndio ilikuwa ni update kwamba mshikaji anaonyesha kwamba yes ameachiliwa, na kulikuwa na phone call ambayo alikuwa amefanya na bana media ya Millard Ayo kwamba mshikaji ameachiliwa huru na kwa sasa hawezi zungumza mengi zaidi, ni kwa ajili ya kwanza kupoa kidogo, aweze kureunite tena vizuri na familia nini, ndugu jamaa na marafiki, alafu baadaye akipata muda atakuwa anaweza kuzungumza kila kitu kilichojiri akiwa nchini Kenya tokea mwezi Aprili, kilichotokea A to Z aweze kusimulia, na ndio kitu ambacho pia ameweza kukizungumza tena wakipokelewa Tanzania rasmi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere pale kama sikosei, yani Julius Nyerere International Airport pale, akiwa alikuwa anapokelewa na msanii Madee, lakini pia na Babu Tale, lakini pia na msanii kutokea Kenya Nyota Ndogo ambaye pia amepata mwaliko by the way kwa sherehe za kusherehekea miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava. Yes, Bongo Flava at 30. Bila shaka sherehe hizi zitakuwa zinafanyika pale Mlimani City na ni sherehe kubwa sana ambazo zinaheshimisha wasanii wote ambao wameweza kuplay role katika kufanikisha ama kukuza mziki wa Bongo Flava. Matonya akiwa miongoni mwao, na tayari ameshazungumza kwamba yeye atahudhuria pale kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuheshimisha mziki wa Bongo Flava, akina Madee, lakini pia na timu ya washikadau wote akina Babu Tale na wengineo wote ambao wameweza kuhusika pakubwa sana. Amezungumza haya yote akiwa pale bana airport Julius Nyerere, na hichi ndicho ambacho amekizungumza. Kabla tuendelee na conversation, tuweze kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza hapa Matonya. Huyu hapa.
Leo rasmi nataka kusema nina furaha kubwa kufika nyumbani na kupokelewa na ndugu zangu. Tuna sikukuu kubwa ya miaka 30 ya Bongo Flava, hivyo akili zetu zote Naomba niziweke hapo, alafu tutapata muda mwingine tutaongea sasa yaliyonisibu, tutapeana mawazo na shule pia kidogo, kwa sababu linalotokea ni Mungu amelipanga. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo nimejifunza na kuna mabaya nimejifunza. Kwa hivyo ni lazima niongee na Watanzania kuwaeleza ilikuwa 1, 2, 3. Lakini kwa leo nataka tuongelee sikukuu kubwa ya tarehe 30 ya Bongo Flava. Asanteni sana.
Tarehe 10.
Tarehe 10, miaka 30 ambayo inafanyika tarehe 10 Mlimani City. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunakutana pale, ni sikukuu kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na roho inaniuma sana ningekosa hii. Lakini Mungu amebariki, niko hapa kama mnavyoona na viongozi wangu wote. Kwa hiyo tutakutana Mlimani City inshallah. Mimi kila muda nipo kazini, hata matatizo yamenikuta nikiwa kazini. Kwa hiyo watu watarajie tu mambo mazuri pale Mlimani City.
Sure.
Kwa hiyo watu wajiandae vya kutosha. Sikukuu hii ni kubwa, nafikiri sijui itaanza asubuhi, maana mimi nilikuwa nafikiria kama lakini hata Kenya kule inaongelewa sana dadangu, si unaelewa?
Sana.
Dada aliniambia pia mambo mengi tukiwa safarini. Kwa hiyo sikukuu imekuwa kubwa, sio ya Tanzania tena.
Na tuna mpango wa kwenda pia Mombasa kupeleka miaka 30 ya Bongo Flava.
Imekuwa ni sikukuu ya hii naomba hili lisi tena sister, ulipokee kwa nguvu hili.
Kabisa
Ha?
Ndo lishamfikia.
kabisa.
Kwa hiyo.
Sawa bana, asante sana. Huu ni Matonya, alikuwa anazungumza akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akiwa na dada yetu Nyota Ndogo hapa pia. By the way, hongera sana kwa Nyota Ndogo pia, naona amepata mwaliko wa kushuhudia na kusherehekea miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava pale Mlimani City Tanzania. Kwa hiyo yes, sijajua ameangalia vigezo gani, lakini kwa haraka haraka hapa labda tu ni kwa sababu kipindi kile ambapo muziki wa Bongo Flava unapambaniwa, unapiganiwa, unakuzwa na nini, naye Nyota Ndogo alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi kile kutokea Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, na akiwa pia anaweza kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Kwa hivyo kwa heshima kubwa tu ameweza kupata mwaliko. Hongera sana kwa Nyota Ndogo ambaye pia atakuwa anatuwakilisha kule Kenya. Sijajua wasanii wengine, labda tupate surprise kutokea Kenya ambao pia atapata mwaliko wa kufika Mlimani City na kuweza kuiwakilisha Kenya, kwa sababu ukizungumzia Kenya, muziki wa Bongo Flava umeanzia pale Tanzania, lakini pia Kenya wame play role kubwa sana katika kukuza matamasha mengi ya wasanii wa Tanzania tumeyaona yakifanyika hapa nchini Kenya, so Mombasa, Kisumu, Nairobi na mambo kama hayo, sio? Haina vanga. Kwa hivyo ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kumalizia sana, yani ni sherehe kubwa sana. Haina vanga. Mimi ni Captain Nyota, nimesema nikusogezee hii update, lakini pia ikumbuke kwamba kipindi sakata la Matonya likiendelea nchini Kenya, pia tulikuwa na washikadau mbalimbali wakiweza kuliingilia sana ili sakata wakizungumza. Tulikuwa na kina Baddest Dirashi pia ambaye pia nimejaribu kumtafuta tuweze kupiga story naye baada ya kuachiliwa kwa Matonya, ana kipi cha kuzungumza, kwa sababu pia aliplay role kubwa sana katika kulipambania sakata la Matonya. Kwa hivyo anytime bana tutakuwa tunamleta Dirashi, boss Baddest Dirashi mwenyewe aweze kuzungumza chochote kitu baada ya hizi habari za kwamba Matonya bana wewe ameachiliwa huru kabisa. Hii ni update kutokea Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota, niko na K Amani director makini kabisa pale nyuma ya kamera. Tuko sawa mwanetu, labda uniambie chochote kitu, sio? Tuko very haina vanga. Director anasema tuko sawa kabisa, tuondoke. Lakini kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa Captain Nyota TV, usiondoke kwenye channel hii hapa bana, kuna videos kibao sana za kuenjoy hapa kila baada ya mara. Hiyo sio bana, haina vanga. Tupatane baadaye. Oe.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama
Captain Nyota TV. Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.